Unatamani kujua mambo mengi sana siku ya leo kutoka kwangu. Sasa leo nimekuja na somo moja zuri sana, nahitaji kushare na wewe. Somo letu la leo linaitwa aina kuu tatu za tabia kwa kijana. Unatamani kujua? Hebu fuatana na mimi utaelewa zaidi. Kiuhalisia, kijana amegawanyika katika namna tatu ambazo ndani yake ndipo tabia zake zinaweza zikadhihirika. Aina ya kwanza ya tabia inaitwa public behavior. Public behavior bwana, ni aina ya tabia ambayo kijana anaweza akaionyesha mahali popote. Inawezekana yuko na watu, yuko na familia, ama yuko sehemu yoyote ambayo yeye ataamua kuionyesha. Au kwa mfano anaweza akaamua akacheka, anaweza akaamua akaimba au akaelezea kitu chochote kuhusiana na maisha yake. Lakini aina ya pili ya tabia hii inaitwa someone shown behavior. Someone shown behavior ni aina ya tabia ambayo katika maisha mtu anakuwa na mtu wake wa kumuonyesha. Yaani sio kila mtu anaweza akaifahamu hiyo tabia. Yaani kuna mtu, yani hata wewe unayeniangalia hapo, kuna tabia ambayo rafiki yako mmoja tu ambaye ndio uwaga unamuonesha na utamani mtu yote afahamu. Na hii inatokea hata kwenye ndoa, wakati mwingine watu wakiwa kwenye ndoa, mke au mume unakuta ndo anakuwa anaelewa hicho kitu kuhusiana na yeye. Lakini aina ya tatu ya tabia bwana ndo niliyokuwa naisubiri sana. Hii inaitwa secret behavior. Secret behavior ni aina ya tabia ambayo mara nyingi inaweza ikawa ni hatarishi ama sio hatarishi. Kwa sababu gani? Ni aina ya tabia ambayo hata wewe unayeniangalia huenda huwa unaifanya utamani mtu yoyote aifahamu. Mtu yoyote akiifahamu kwako inawezekana ikakukosesha amani. Kwa hiyo ni aina ya tabia ambayo mimi ninatamani sana wewe ujifunze kwamba ukifanikiwa kutengeneza hiyo aina ya tatu ya tabia, basi maisha yako yatakwenda vizuri. Ukitaka kujua zaidi maarifa haya, basi tembelea katika channel yangu ya YouTube, andika Joseph Ndomba, ama na TikTok andika Youth Coach Ndomba. Lakini hiyo haitoshi, fuatilia hata nakala zangu, vitabu vyangu ambavyo nimeviandika, nakala ngumu na nakala zilizo laini. Kwa kupata vitabu hivi unaweza ukawasiliana na namba ambazo zinapita hapo chini. Utapata haraka maarifa. You know what? Your future is bright.